Mashindano ya mpira wa miguu maarufu kwa jina la Nyati Super Cup yamefika tamati baada ya mechi ya fainali kuchezwa katika uwanja wa shule ya msingi Tunduma kati ya timu ya Morning Star kutwaa ubingwa kwa kuifunga timu ya Mpemba Youth magoli 2-1. Baada ya kumalizika kwa michuano hiyo, chama cha mpira wa miguu wilaya ya Momba kimeomba wadau wa michezo mkoani Songwe kumaliza changamoto ya kukosekana kwa viwanja inayokwamisha ndoto za wanamichezo kuwa na timu ya mkoa wa Songwe inayowakilisha ligi kuu ya kitaifa.
Ndugu mgeni rasmi, mashindano haya yamedhaminiwa na Mheshimiwa Aden Mwakyonde, mneki mkoa wa Songwe. Tunamshukuru sana na wadau wengine walituchangia gharama za uendeshaji, na pia tunavishukuru vilabu vyote vilivyochangia gharama za waamuzi. Ndugu mgeni rasmi, nia ya kuwepo mashindano haya katika mji wetu wa Tunduma ni kama ifuatavyo: Moja, kulinda afya za vijana. Mbili, kuwaepusha vijana na mambo yasiyostahili katika jamii yetu. Tatu, kuleta burudani kwa jamii ya watu wa Tunduma na maeneo ya jirani. Nne, kuweza kuunda timu ambayo tunatarajia siku moja iweze kucheza mashindano makubwa ya kitaifa kama ilivyotokea hapo awali kwa timu ya Tiger FC. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na changamoto nyingi zinazokabili mpira wetu katika mji wetu wa Tunduma, tatizo kubwa ni uwanja wa mpira wa miguu. Tafadhali, kwa niaba ya wanamichezo wote kwa mji wa Tunduma, tunakuomba ulifikishe hili. Tunakuomba kwa kuwa wewe ni mwanamichezo, utusaidie kushawishi halmashauri na wadau wengine watukamilishie uwanja ambao upo eneo la Chapa ili uweze kutumika kwa mchezo wa mpira wa miguu.
Mgeni rasmi katika mashindano hayo Bi Pendo Sichambo, kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Songwe, ameipongeza timu ya Morning Star kwa kuibuka na ushindi pamoja na kuwatoa hofu wanamichezo na chama cha mpira wa miguu mkoa wa Songwe kwa kuwa tayari halmashauri ya mji wa Tunduma ilishapokea changamoto hiyo na kutenga kiasi cha fedha shilingi bilioni 1.5 kwa mapato ya ndani kwa ajili ya uwanja wa michezo unaoanza kujengwa mwezi wa 7 mwaka huu.
Kwa pamoja tukiweza kuungana tuna uwezo wa kupata timu ya mkoa wa Songwe. Awali ya yote, kwanza tuweze kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutambua umuhimu wa mpira. Tunaona jinsi gani alivyokuwa wa kwanza kuonyesha nia ya michezo. Wote tumeshiriki kwa kutazama kwenye runinga zetu jinsi gani ligi la shirikisho Afrika lilivyokuwa linachezwa, na Mheshimiwa Rais kwa kipekee alionyesha nia yake dhahiri kabisa kutaka kuona timu zake za Tanzania zinaweza kushinda kombe lile. Sasa michezo ile inaanzia huku kwetu kwenye ngazi za chini. Changamoto ya uwanja. Kupitia halmashauri yetu ya mji wa Tunduma, tunajua tayari ilishatenga eneo la uwanja wa mpira pale Chapwa, na gharama ya mpira ya gharama ya viwanja iliyokuwa imeweka ni bilioni 1.5. Kwa hiyo mwaka wa fedha unaoanza mwezi wa 7, halmashauri kwa jitihada kabisa inaanza kutengeneza uwanja mmoja wa mpira wa miguu. Kwa hiyo kwa mwaka wa fedha ujao tuna halmashauri ya mji wa Tunduma itakamilisha uwanja wa mpira wa miguu, alafu itaendelea na viwanja vya mipira mingine kulingana na bajeti yetu. Kwa hiyo jamani, tusiwe wanyonge, halmashauri yetu inajitahidi, inaangalia michezo hii.